Uvira News TV kwa ajili yako.
Kuna kitu tumejifunza kwa huyu Chikichana. Pamoja na kwamba asili yake alikuwa Mfuliru, lakini ndani yake hamkuwa chembe chembe ya ukabila. Hiyo ninawahakikishia wazi, kwa sababu kuna watu walimuendea ambao sitawataja. Ufanye vurugu Uvira, huyu Kiza Muvira atoke hapa, sikuwa maire de la ville, wewe utakamata ile fasi. Aliwaambia haiwezekani ule mtu atoke, ni mwenye hekima, mwenye busara, hatuwezi kumtoa. Angelikuwa mtu mwingine ningefanya hivyo, lakini kwa yule sitafanya. Hata kwamba yeye ni Muvira, ni lazima atabaki akiongoza. Tunapaswa tujifunze kitu kwake. Hakuonekana na kitu kama hicho, na ndio maana mnaona marafiki zake hapa wote hawako Wavira tu, hawako Wafuliru tu, ni watu hata wa ngambo ya pili, kwa sababu alijua ni kitu, umoja ni nguvu na ukabila ni udhaifu. Ukabila ni udhaifu, wapendwa wa mama na wa baba, ukabila ni udhaifu. Kama uko na sali na uko shemasi, uko mchungaji, uko kiongozi, na unaweka katika nia zako pepo za ukabila, haujui nani atakusaidia. Muvira wa kwenu anaweza kukuua na Mushi anakusaidia. Kwanza ni profite hapa, Wavira na Wafuliru, muache hizo chembe chembe za oh, Bafuliru yabo, oh, Banguja yabo, oh, bagani. We unajua nani atakusaidia maisha? Hata na hivyo vitu vinakamata hata nafasi kubwa, hata makanisani inaleta shida. Ukiangalia watu walihangaika, mimi nilijua tulimchunga tu, tulikuwa tunasubiria siku. Aliyekuwa anajua siri ni Jigal na mimi na Thomas. Tulijua kwamba ndugu yupo na hayupo. Tulipompeleka Bujumbura, daktari alituambia kwamba ndugu ana kansa ya ini na hakuna namna ya kumsaidia, aende nyumbani akae katika mikono ya Bwana. Lakini familia ikakuja juu na marafiki, tumpeleke Dar es Salaam. Mimi na Thomas tukaiga, tukasema tukisema hii siri italeta shida, tufanye tuwezavyo. Ilikuwa wakati wa COVID. Mimi mwenyewe nilienda, ilikuwa jioni, nilienda pale Forodhani na maana tunaenda kumpandisha, hakuna bato, apande, tuna hali mbaya, apande kwenye boti. Akapanda kwa boti akaenda. Kila leo hatalala, kila leo hatujui kama yupo. Lakini mganga akasema hii dawa zitamsaidia kwa siku chache, lakini hayupo tena. Hata dada yangu sikumwambia. Hakuna tungefanya nini? Tungejua kwamba nifanye, kujua hata akienda ende hawezi kupata matibabu, kwa sababu hii nilikisha oza, inabaki ni problemu ya Mungu. Ni Mungu peke yake akifanya ishara inawezekana. Basi nimalize na kusema tubolere, Mungu amefanya kile ambacho amekitaka. Ndugu anasema sécurité, Kiza hawezi kuweka sécurité Uvira bila wewe pasteur, bila wewe mlimaji, bila wewe pêcheur. Sécurité c'est l'affaire de tous les, ni affaire ya kila mtu. Kusema tutaweka polisi hapa, polisi pale, hata Amerika haiyafanyaka. Tusidanganyane, hata Amerika haiyafanyaka vile, hata France, hata Israeli yenye iko na sécurité ya nguvu haiyafanyaka vile. Lakini sécurité ya mwingine ni watu wote, na mchawi na mfumu na babandika wanaikala msie, ni sababu ni sisi tunawachunga. Mnajua mwenye aliua kaza roho hamumjui? Mnamjua, hamtamsema. Mnamjua lakini hamtamsema. Nilifanya mitingi kule Kasenga, nikawaambia wazi, hapa Kasenga kuna mtu anaitwa Lunyuki, ameshuka kutoka kwa Makanaki na vijana 6 na bunduki 6 7, Iko analala Kasenga, analala Kitundu, lakini hakuna mtu wa Kasenga anasema. Nikawaambia mtajionea. Kwa mwisho Lunyuki ameenda kuwa chef d'avenue. Haiko vile. Chef d'avenue Shishi. Nani alimuua? Si Lunyuki? Lunyuki alikuwa analala Kasenga mnyumba za watu. Na niliwaambililia wazi. Kumbe sisi sote, mimi naweza kusema kwa leo kama ninafunga manifestation, watu wengine wanasema oh, huyo bwana yuko mbaya, anakatala manifestation, iko antidemocratique. Mnajua hali gani tuko ndani hapa Uvira? Na wauliza, mnajua hali tuko nayo? Maadui zetu walishuka kama 300 wakakaa Kiringi. Wako na ngojea kuatake Makobola Uvira. Wengine wakakaa juu ya Mboko, watake Mboko. Wengine wakaenda kuwatake vibokoboko kusudi atake iwe simultane ya pamoja Uvira, Mboko na Baraka. Sasa wewe uko unasema uende barabara uko na yemberera yemberera. Hatu yule adui atatokea wapi? Kuna wakati ya manifestation mimi ndio nachunga mwingine. Hatuko wawili. Na kama nakataa kitu na kikataa kwa manufaa ya walio wengi. Nasema hiki kitu ni sababu raia wasije kupata shida. Lakini wako naona tu chama yako kama ni chama gani, oh tutaenda, oh kama ni banani, papa, adui iko karibu na sisi. Hamkuona bunduki likamatiwa Bibokoboko? Hamkiona? Kuna wakati na mambo yake. Uvira ndio mlango wa vita. Na sasa bila hekima tutaingiliwa hapa na tuko tu muluyenge lwa barabara. Oh, bafulani bale mbarabara, bafulani bale mbarabara. Simwache kwanza sasa nao wafanye manifestation. Kamie kiza niko na kile ya kufungula hata decision moja hapa. Hapa Uvira hata ushinde barabara na kesho ushindililie, sita decide. Mwenyewe kwa kichwa ya nchi ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Basi babiri ali umwe nao. Ali mundu aite michwe ibili ano. Hii wakati mtulie kwanza. Benye biko na pupa ya manifestation kwa Uvira watulie. Mwache Babukavu wafanye, Bagoma wafanye na Bakishasa wafanye, na sie kwanza tutulie, tuangalie hii hali itapita namna. Mlisikia viosko zinapita jana, hamkuzisikia? Ni watulile dudu. Basi ndio hivyo wapendwa. Kama unasikia asubuhi zinapita, zinarudia, zinapita, zinarudia, zinapita, ni kusema hatuko mwali mzuri. Na wewe mwenyewe uko na bunga yako na nini, uko nasema fanya manifestation. Sikumwa kwa gani? Unafikiri wale watu wanaingia kwa manifestation ni watu wazima papa? Muko ba yangu yangu na muko ba mwisi, muko ba nasi, ndio occasion. Nitapita pale kwa ile depo ya Mama Kado, ndakabula mo chimbo, ndakabula mo mchere na nini nagende shirika. Basi ndugu yetu Chikichang alinipenda sana. Sitawapatia siri ya Chikichang na mimi. Tulifanya mambo mengi kwa jamaa yake na kwa jamaa yangu. Angekula kwangu bila wasiwasi, ningekula hapa kwake bila wasiwasi, kama ndugu, kama rafiki, kama mkwe. Lakini basi Mungu amempenda zaidi yetu.
Uvira News TV kwa ajili yako.